Ndani ya makala yetu ya leo nitakwenda kukwambia mambo ya ajabu yaliyojificha kwa watu wenye herufi M katika viganja vya mikono yao. Kabla sijafika mbali, naomba nizungumze haya. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri zilizojificha kwa watu wenye alama za herufi M katika viganja vya mikono yao. Namba 1, vitu vingi wanavyoota huwa vinatokea katika maisha halisi. Inaaminika katika miaka ya zamani manabii wote waliowahi kutokea katika uso wa dunia walikuwa na herufi M katika viganja vya mikono yao. Herufi hii ilizidi kuwa maarufu kwa watu wanaozaliwa wakiwa nayo katika viganja vya mikono yao, kwani inasemekana watu hawa wana uwezo wa kuona vitu vitakavyotokea katika siku zijazo. Hivyo basi, watu wenye herufi M wanapoota mambo mbalimbali kwa asilimia kubwa huwa yanatokea katika maisha halisi. Namba 2, inaaminika binadamu wenye herufi M katika viganja vyao ni watu wenye bahati kubwa katika maisha yao. Kwa karne nyingi jamii mbalimbali zimekuwa zikiamini binadamu anapozaliwa akawa na alama ya herufi M katika kiganja chake cha mkononi, huyo ni binadamu ambaye atakuwa na bahati kubwa katika maisha yake kuliko binadamu wasiokuwa na alama hii katika viganja vya mikono yao. Namba 3, inaaminika binadamu wanaozaliwa wakiwa na alama ya herufi M katika viganja vyao ni binadamu wanaopendwa na kila mtu, lakini pia ni binadamu waliojaliwa moyo wa kuweza kuishi na kila mtu. Unaweza ukawa mwanaume mtanashati ama mwanamke mrembo, lakini bado usipendwe na kila mtu. Lakini unaambiwa asilimia kubwa ya binadamu wanaozaliwa wakiwa na herufi M katika viganja vyao ni watu wenye asili ya kupendwa kila wanapoenda. Lakini kuishi na watu ni kipaji. Si kila binadamu aliye katika uso wa dunia anaweza kuvumilia tabia za watu mbalimbali. Wapo baadhi ya watu ambao hawawezi kuishi na watu wasiokuwa na tabia kama zao, lakini unaambiwa asilimia kubwa ya binadamu wenye herufi M katika viganja vya mikono yao, hawa ni watu waliojaliwa moyo wa kuweza kuishi na aina yeyote ya binadamu. Hata kama una tabia zinazowakwaza, wao watajishusha ili mradi waweze kuishi na wewe. Namba 4, ni watu waliojaliwa moyo wa kutokata tamaa wanapopambania jambo fulani. Katika jamii ambayo tunaishi mimi na wewe, baadhi ya watu wanapopambana na kuona mambo magumu huamua kukata tamaa katika jambo ambalo walikuwa wanalipambania, lakini si kwa watu wenye herufi M katika viganja vya mikono yao. Asilimia kubwa ni watu ambao wanapoamua kupambana huwa hawakati tamaa kiurahisi. Namba 5, ni watu wenye moyo wa uaminifu kwa watu wengine. Amini usiamini, ila inaaminika katika jamii mbalimbali watu waliozaliwa wakiwa na herufi M katika viganja vya mikono yao huwa ni watu wenye mioyo ya uaminifu sana kwa watu wengine. Hata katika mahusiano ni watu ambao huwa ni wakweli, hawana tabia ya kuwasaliti watu waliokuwa nao katika mahusiano. Hata wanaposhirikiana na watu wengine katika mambo mbalimbali huwa ni watu ambao ni wakweli, ni watu ambao hawapo tayari kuvunja uaminifu kwa sababu ya pesa. Ni watu ambao wakikwambia ni moja, ni kweli ni moja. Watu hawa wanapenda kuoneshwa uaminifu kama wao wanavyoonyesha uaminifu. Usije ukatumia udhaifu wa uaminifu ambao wanakuonesha ukawazunguka, kwa sababu hawa ni watu ambao huwa wanaudhika sana wanapojiaminisha kwako, alafu wewe usioneshe uaminifu kwao.
Namba 6, wakati mwingine wanapopambana ili kutimiza malengo yao, huwa wapo tayari kujishusha na kujifanya wajinga kwa watu wengine ili mradi malengo yao yaweze kutimia. Katika safari ya kutimiza malengo katika maisha, si kila binadamu yupo tayari kujifanya mjinga na kujishusha kwa binadamu mwingine ili mradi atimize malengo yake. Watu wengi hawawezi kufanya hivyo, lakini inaaminika binadamu wengi wenye herufi M katika viganja vya mikono yao wanapopambania jambo fulani, unaweza ukawachukulia kama wajinga na ukaamini ni wajinga, lakini kumbe ni watu wanaojielewa, wanafanya hivyo ili mradi waweze kutimiza malengo yao. Ni watu ambao huwa hawapo tayari kupoteza target ya kitu ambacho wanatamani kukipata kwa sababu ya mwingiliano ama hisia za watu wengine. Hivyo basi, unapokuwa karibu na mtu mwenye herufi M katika kiganja cha mikono yake, usije ukamchukulia kama unavyomuona. Wakati mwingine atajifanya kama mtu asiyejielewa ili mradi apate kitu ambacho anataka kukipata. Namba 7, hata wanapokuwa na mafanikio makubwa katika maisha, inaaminika ni watu wenye hulka ya kuwaheshimu binadamu wengine. Kama ilivyo kwa asilimia kubwa ya binadamu, wanapopata mafanikio fulani katika maisha yao, huingiwa na hulka ya kuwadharau binadamu ambao wapo chini kuliko wao. Lakini hali ni tofauti sana kwa binadamu waliozaliwa wakiwa na alama ya M katika viganja vya mikono yao, kwani inaaminika hawa ni binadamu wenye hulka ya kuwaheshimu binadamu wengine hata wakiwa katika levo za juu kabisa za mafanikio katika maisha. Namba 8, wana tabia ya upole na unyenyekevu kwa binadamu wengine, lakini utakapowapanda kichwani hasira yao huwa kali sana. Jamii mbalimbali zinaamini asilimia kubwa ya binadamu wenye herufi M katika viganja vyao ni watu wanaopenda amani. Kwa sababu ya upendo wao katika amani, ni watu ambao huwa wanaishi wakiamini katika upole na unyenyekevu kwa watu wengine, lakini mara utakapojaribu kuwapanda kichwani, hasira yao huwa inakuwa maradufu ya mtu asiyekuwa na alama M katika viganja vya mikono yake. Inapotokea unaishi na mtu mwenye herufi M katika viganja vya mikono yake, upole na unyenyekevu aliyokuwa nao kwako usimuone kama mjinga, kwani utakapompanda kichwani, hasira yake ikiwaka huwa ni ngumu sana kurudi nyuma, kwani hasira yake inaweza kuwa maradufu zaidi yako. Namba 9, ni watu ambao wanapopata fursa katika maisha huwa hawachezei. Jamii mbalimbali zinaamini asilimia kubwa ya binadamu wenye herufi M katika viganja vya mikono yao ni watu wenye mafanikio makubwa katika maisha yao, kwani hawa ni watu ambao mara kwa mara wanapopata fursa katika maisha huwa hawakubali kuchezea fursa, huwa wanazitumia katika kiwango kinachotakiwa na kupata mafanikio makubwa katika maisha yao. Mimi kwa leo naomba niishie hapo. Ni matumaini yangu kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia somo letu la leo. Nikutakie wakati mwema, lakini nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.